Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote na wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Huyu anayeandika hivyo ana akili kuliko wewe. So in your mind you might have ways. Akili yako inakwambia fulani na fulani na fulani anaweza kuwa ni mtoko wako. But can I remind you? Mtumaini Bwana na wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Nakukumbusha tena, inawezekana kabisa Mungu amewafanya baadhi ya watu wasitokee ulipowaita kwa sababu alikuwa anataka macho yako yamwangalie wewe. Niliwahi mwambia ndugu mmoja nikamwambia hivi, na Mungu tukimchukulia poa anaweza akawaua watu unaowapenda kwa sababu tu moyo wako umewaangalia hao. Yako mwenyewe. Nakukumbusha tena, inawezekana kabisa Mungu amewafanya baadhi ya watu wasitokee ulipowaita kwa sababu alikuwa anataka macho yako yamwangalie wewe. Niliwahi mwambia ndugu mmoja nikamwambia hivi, na Mungu tukimchukulia poa anaweza akawaua watu unaowapenda kwa sababu tu moyo wako umewaangalia hao. This is the reason why kwenye familia nyingi wanasemaga hivi, watu wema ndo wanakufa. Yaani wazuri tu ndo wanakufa. Wale tuliowategemea ndo wanakufa. Alikuwa anatusaidiaga sana. Why? Because our eyes looked at that person and we stopped looking at God. Na Mungu haoni hasara kumuondoa mtu mmoja kwenye uso wa nchi ili yeye abaki peke yake anaaminiwa. Ndio maana ndugu zetu wengi ambao ndo tunaowategemea sana kwenye familia hawaishi muda mrefu. Hawaishi muda mrefu.